Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, faya ibadallah, fattaqullaha subhanahu wa ta'ala fi sirri wal 'alani, wa'lamu anna Allaha yarakum wa yar'akum, fa inna taqwahu hiya al-jannatu al-wafiya wal-'uddatu al-kafiya. Fattaqu rabbakum fi sirri wal alaniya. Ikhwata al-a'izza, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii kuihusia nafsi yangu na vile vile kukuhusieni ndugu zangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna zawadi na hakuna hakiba ambayo anaiandaa Muislamu katika maisha yake kwa ajili ya kesho yake na itakayomnufaisha katika akhira yake zaidi ya yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah atuambia, watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Allah sema, na chukueni zawadi, andaeni akiba itakayowasaidia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu awapenda waja wake na ana huruma nao zaidi, hakuacha hivi hivi kwamba wajiandae na zawadi na kisha asiwawekee wazi na bayana kwamba hiyo zawadi ni zawadi gani. Akatwambia wa khairu zadi at-taqwa, na akiba iliyokuwa bora na yenye manufaa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la pili, napenda kutoa shukurani za dhati kwa wasimamizi wa msikiti huu Masjid Munawwara, mashekhe zetu pamoja na maimamu ambao mpaka leo hii kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaweza kuufanya msikiti ukawa kama lilivyokuwa jina lake, sa Masjid Munawwara. Na kweli pia msikiti unanawiri, unang'ara, wapendeza na vile vile unavutia, shakili yake yavutia, na hata Muislamu kuja sehemu kama hii mwenyewe akiingia afurahi, nafsi yake inatulia, kwa sababu kuna nuru aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala.
Na vile vile bidhati shakhsia niko na furaha kwa kurudi tena katika eneo kama hili, kwa sababu ni msikiti ambao umekuwa ni sehemu juz'un fi hayati, umekuwa ni sehemu katika maisha yangu ad-da'wiyya, ijtimaiya wa ta'limiyya, ni sehemu katika maisha yangu ya harakati zetu ndogo ndogo za da'wa, na vile vile kwa upande wa masomo na kwa maisha ya kijamii kiujumla, sababu tunapokutana hapa twakutana na watu tofauti tofauti, tukajuana, tukafahamiana na tukaamiliana kwa miamala iliyokuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na ni amani na upendo na vile vile utulivu katika nafsi yangu. Taban, wa mimma ahbabna an nudhakira anfusana wa iyyakum fi hadha al-yawm, na katika jambo ambalo tumependa zaidi leo ndugu zangu katika imani, kukumbushana kuanzia nafsi zetu ambazo ni dhaifu, zilizojaa mapungufu mengi kabisa, na kuwakumbusha ndugu zetu wote Waislamu ambao wasikia sauti hii na wanaotizama kwa kushuhudia msikitini, na wale wote ambao watafikiwa na mawaidha haya, tumependelea leo tukumbushane anil amri alladhi yatamannaha kathirun minan nas, anil amri alladhi yatamannaha kathirun minal muslimin, wa anil amri alladhi yakrahuhu kathirun minal muslimin bal kulluhum. Tumependelea zaidi kukumbushana kuhusiana na jambo ambalo watu wote walitamani na kila mmoja katika Waislamu ana matarajio ya kwenda kufikia katika hii sehemu, na anafanya kila aina ya jitihada na anajitolea kwa kila uwezo wake na kadri alivyowafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kufika sehemu kama hii. Na vile vile jambo jingine ni kuhusiana na sehemu ambayo hakuna hata Muislamu mmoja ambaye anatamani siku moja afike sehemu kama hii. Na kwa uhatari wa hii sehemu, si Muislamu peke yake, bali hata asiyekuwa Muislamu, hakuna ambaye anatamani hata kwa bahati mbaya kwenda kufika sehemu kama hii. Na kila mmoja matarajio yake na matumaini yake ni kwenda kufikia katika sehemu ambayo nafsi yake itatulia na atapata furaha na amani ambayo itakuwa ni ya milele. Nadhani tunapozungumza maneno kama haya, ndugu zangu katika imani, tayari kwa watu ambao wenye kuwafikishwa na uelewa watakuwa washapata ile picha ni kitu gani hasa ambacho tunataka kukizungumzia, sehemu ambayo mtu aipenda afikie baada ya umauti wake na sehemu ambayo mtu hataki kufikia baada ya umauti wake. Taban, kabla ya kuendelea, kwa ajili ya kuchangamshana kidogo, ni nani ambaye aweza akatuambia ni sehemu gani ambayo kila mwanadamu, si Muislamu peke yake, kila mwanadamu anatamani baada ya kuondoka katika huu ulimwengu akafikie hapo? Ni nani? Ni sehemu gani? Naam, fil janna. Allahu akbar, barakallahu fik, jazakallahu khairan. Tayib, na ni sehemu gani ambayo hakuna anayetamani kwa gharama yoyote, mtu yuko tayari alipie leo ili asifikie katika hiyo sehemu? Ni sehemu gani?
Fi nar. Tayib, barakallahu fikum. Wa nas'alu Allah an yaj'alana min ahli aljanna wa an yu'idhana min an-nar. Allahumma amin. Tayib, aljanna, wama adraka mal janna. Pepo, ndugu zangu katika imani, pepo hii ambayo kila mmoja atamani kwenda kuingia katika pepo. Hivi twaifahamu hiyo pepo kiukweli? Ili yale matendo yetu tunayoyafanya yaakisi ule uhalisia, yadhihirishe ule ukweli kwamba sisi tuna hamu na hiyo pepo, sisi tunaitamani hiyo pepo. Wama adraka mal janna, hiyo pepo unaifahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia alayhi salatu wasalam, katika hadithi ambayo ni hadithi al-Qudus, qala Allah ta'ala, wal hadith muttafaqun alayhi, rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Allah subhanahu wa ta'ala qala. Sikilizeni haya maneno mafupi tu kuhusiana na pepo, halafu kila mmoja katika sisi ajiulize yale anayoyafanya na hii pepo iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni kweli sisi tuna shida na hii pepo au tunazidanganya nafsi zetu? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Faqala alayhi salatu wassalam, fa in shi'tum faqra'u qawla Allah ta'ala, fa in shi'tum faqra'u qawla Allah ta'ala. Atwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nimewaandalia waja wangu wema, nimewaandalia waja wangu wema. Kwa hiyo kila ambaye anatamani kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ajiangalie kwanza, je, yuko katika waja wa Allah wema? Na waja wa Allah sifa zao zilishatajwa katika surati Al-Furqan, sifa nyingi kabisa nzuri, na vile vile wema Allah ashauzungumza katika hadithi nyingi. A'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at, Allah asema nimewaandalia waja wangu wema sehemu ambayo macho hayajawahi kuona, macho hayajawahi kuiona hata mara moja, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia kiuhalisia wa hiyo pepo iko vipi, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu akaifikiria hiyo pepo akaimaliza namna ilivyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume akimaliza hii hadithi mwishoni asema, na mkipenda basi someni kauli ya Allah aliposema, kauli ya Allah aliposema katika surati As-Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Someni hii aya mtajua kwa pepo ya Allah hakuna ambaye aweza kuielezea akaimaliza.
Hakuna ambaye aweza kukusimulia kuhusiana na pepo ya Allah na akakukinaisha kama Allah alivyoiandaa kwa waja wake, kwa sababu Allah atuambia fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi yoyote ambayo yafahamu ni kitu gani kilichofichwa katika yale atakayokuwa ni yenye kutuliza macho yake siku ya Kiyama. Jazaan bima kanu ya'malun, ambao ni malipo mazuri kutokana na matendo mema waliokuwa wakiyafanya, ambao ni watu wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika akatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira fi sahihi Muslim, asema hujibatil jannatu bilmakarihi wa hujibatin naru bishahawati. Na hapa ndo kwenye mtihani wote. Atwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefunikwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo yenye kuchukiza. Pepo ya Allah hijabuha makarihu, hijabu yake kama alivyosema al-Imam Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anna aljannata uhitat bil makarih, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imezungukwa na mambo yenye kuchukiza. Yani ili mtu akaingie katika pepo ya Allah lazima aifungue hii hijabu ambayo mambo yake ni ya kuchukiza, ndipo aweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama asipoifungua hii hijabu, maana yake hatoingia wapi? Hatoingia katika pepo, hatoingia katika pepo. Falidhalika anna almu'mina hinama yujahidu nafsahu 'anil makarih wa alzamaha wa akramaha ala ta'ati llah wa ala ta'ati rasulillah sallallahu alayhi wasallam dakhala aljanna. Muislamu atakapokuwa katika maisha yake yuwapambana na mambo yenye kuchukiza na anatoa bidii kwa haya mambo ambayo yaonekana ni magumu na ni mazito, na vile vile akafanya ikram kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake fahuwa qad kashafa hijab aljanna, yeye tayari atakuwa amefungua ile hijabu ya pepo ya Allah. Wasema wanachuoni anna almakarih almaqsuda fi hadha alhadith, mambo yenye kuchukiza na mambo mazito yaliyokusudiwa katika hii hadith, hiya alawamir allati amaraha Allah subhanahu wa ta'ala ala almuslimin والنواهي allati nahaha Allah subhanahu wa ta'ala anil muslimin. Wasema mambo haya ambayo ni mazito na yenye kuchukiza ni zile amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wazifanye, na yale makatazo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza watu wasiyafanye. Haya ndiyo makari, haya ndiyo makari. Lianna nafsa fi ba'd al-ahyan takrahu 'anil khair, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa asili yake mara nyingine huwa inachukia yale mambo ya kheri. Na nyinyi ni mashahidi, chunguzeni katika mambo ya kheri. Ukichukua idadi ya sehemu ya watu wanapofanya mambo ya shari na sehemu ambapo watu wafanya mambo ya kheri, sehemu gani ambapo kuna watu wengi? Ha? Ni sehemu yenye mambo ya shari. Kwa nini? Kwa sababu nafsi Yachukia mara nyingi kupatikana katika mambo ya kheri, illa man rahima Allah, isipokuwa nafsi chache ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tayari alishazichagua na kuzirahamu na kuziongoza katika njia ya sawasawa. Leo mtu kukaa katika majalisi kama hizi akasikiliza mambo mazuri, akasikiliza maamrisho ya Allah, akasikiliza makatazo ya Allah ayaache, ajifunze qasas, ajifunze mazuri ya dini yake, ni katika mambo ya kheri. Na mtu kutoka tu akaenda maskani akakaa akapiga stori akapoteza wakati wake pasina kuwa na faida yoyote, na wakati mwingine huenda pia akapata na dhambi, kwa sababu stori nyingi za maskani huwa si za kheri, sababu utafahamu. Lakini mtu aone uzito kukaa sehemu kama hii ambapo atajifunza mambo ya dini yake, atajifunza maamrisho ya Mtume, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nafsi kwa sababu tayari ilishakuwa na tabia ya kuchukia mambo ya kheri, mtu anaona ni bora aondoke zake akafanye mambo yake. Na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa kutuwafikisha sisi kubaki sehemu kama hii, kwa sababu ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameziokoa nafsi zetu na akazipa uvumilivu katika mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo yahitajia subira ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratul Baqara, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Allah atuambia, na ni amri, ni amri. Allah atuambia ombeni msaada katika mambo yenu kwa kufanya subira, na katika swala muombe Allah msaada, kwa sababu kama alivyosema al-Imam Sa'd rahimahullahu ta'ala, ya'muruhum Allah subhanahu wa ta'ala an yasta'inu bis-sabri fil umuri kulliha bijami'i anwa'ihi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha Waislamu wamuombe Allah msaada, awape subra katika mambo yao yote, tena subra katika aina zake zote. Lianna sabra yanqasimu ila aqsam, kwa sababu subra, ndugu zangu katika imani, haiko sehemu moja peke yake, la, bali imegawanyika sehemu nyingi, ambao asabru yanqasimu ila thalathati aqsam, subra yagawanyika sehemu tatu kama alivyotaja wanachuoni. Walqismu alawwal as-sabru ala ta'ati llah, sehemu ya kwanza katika subra ni mtu kufanya subra katika mambo ya kumtii Allah, mambo ya kheri. Mambo ya kheri pia yataka subra, si mchezo. Mambo ya kheri si mchezo, mambo ya kheri si madogo. Yaani ukimwona mtu aweza kutoka nyumbani kwake akaenda msikitini akatekeleza ibada ya sala, si jambo dogo, ni jambo ambalo lahitaji subra, kwa sababu wakati huo kuna mambo yake mengi ambayo angeweza kuyafanya, lakini amefanya subra kwa ajili ya kumtii Allah. Ukimwona mtu atoa sadaka, mali ameitafuta mwenyewe kwa jasho, kwa nguvu, kwa tabu, akapitia changamoto mbalimbali, akapitia mazito mbalimbali, akapitia mitihani tofauti tofauti, Lakini leo yuwaitoa tena akiwa na furaha katika nafsi yake, akiwa na utulivu katika moyo wake, ahitajia malipo ya Mola wake. Mtu huyu hafanyi jambo dogo, ni jambo ambalo lahitaji subra, ni jambo ambalo lahitaji ustahimilivu wa hali ya juu. Ukimwona mtu leo amekaa sehemu, ni mwalimu asomesha, ni shekhe afundisha, mpaka hapo alipofikia si jambo dogo. Kuna mengi mazito amekutana nayo, kuna mengi ameyakabili katika maisha yake, lakini akafanya subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo zito lahitaji subra, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hapa hapa katika aya, wasta'inu bisabr wassala. Wasema wanachuoni, sala fahiya mizanul a'mal, sala anaoisali Muislamu ndio kipimo cha matendo yake yote aliyokuwa nayo. Ikiwa mwana Muislamu yuhafidh ala salawati al-khamsi biawqatiha fi al-jamaati wal-jum'a fahadha najih. Kimwona mtu aihifadhi sala, anasimamisha sala kwa jamaa kwa wakati wake, hafanyi tahawun, hafanyi uzembe, hafanyi uvivu, asali kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu kwa taufiki ya Allah ni najih. Mtu huyu amefaulu mbele ya Allah, amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hili ni jambo zito. Wa innaha bimaana wa inna salata la kabira, hakika sala ni jambo zito kwa mwanadamu, ni jambo zito shekh. Swala tano kwa siku moja ni jambo zito sana, lahitajia moyo, lahitajia subira ya hali ya juu, lahitajia Muislamu kuishinda nafsi yake. Ndio Allah amalizia, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, hakika hili jambo la sala ni zito isipokuwa kwa wanyenyekevu, watu ambao ni wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanafanya subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wafanya subra katika mambo ambayo ni mazito na yaonekana ni yenye kuchukiza baadhi ya wakati, lakini mtu akafanya subra kwa sababu aitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotangulia kutaja hadithi ya Mtume ashatwambia pepo imepambwa na mambo ya kuchukiza. Kama mtu aitaka pepo kiukweli, lazima akubali kuteseka kidogo ili astareheke milele, apate starehe ya muda mrefu katika maisha yake ya akhira. Kismu ya pili katika subra, wanachuoni watuambia as-sabru an ma'siyati llah, kufanya subra kwa kuacha maasi. Na zote hizi ni taa, kwa sababu mtu anapoacha kumwasi Allah, maana yake ametii maamrisho ya Allah, ametii makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maasi ni mambo ambayo kwamba nafsi nyingi zinapenda, lakini Muislamu yuaacha maasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, as-sabru an aqdari llahi al-mu'lima, ni mtu kufanya subra wakati anapopata mambo mazito yenye kuumiza katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Zote yeye waamini tu kwamba ni kheri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min Inna amrahu kullahu lahu khair. Maisha ya Muislamu ni ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu mambo yake yote yeye ni kheri. Akipatwa na jambo la kumfurahisha, mshukuru Allah, inakuwa ni kheri kwake. Na opposite yake ni hivyo hivyo pia, akipatwa na jambo la kumuumiza, la kumsikitisha, anafanya subara, wala halalamiki, wala hatoi maneno yasiyoendana na dini yake na maelekezo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kila linapotokea jambo, qadarullahi wa ma shaa faala. Kila linapotokea jambo limemuumiza, ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anachokitaka Allah ndicho kinachokuwa, hakuna wa kukizuia. Kimekufurahisha ni kheri, kimekuhuzunisha pia ni kheri. Hakadha hayatul muslim, na haya ndio maisha ya Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu, kila mtu katika sisi anaipenda sana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna hata mmoja, kama nilivyowaambia, hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya, ambaye anatamani kuingia katika moto wa Jahannam hayupo abadan, na hatotokea ambaye yuko na akili timamu, hayupo. Lakini hii pepo ya Allah iko na mambo mazito ambayo lazima sisi tukubali kuyabeba kwa wakati huu ambao tuko katika ulimwengu, na wala zisitughuri starehe za duniani. Tusidanganywe na starehe za muda mfupi ambazo zitakwisha, na hatuna uhakika kwamba sisi tutaendelea kustarehe tu katika haya maisha. Lazima tukubali kustahimili mazito, kustahimili mitihani, kustahimili changamoto na mabalaa mbalimbali, ili tuweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo insha Allah, kwa muhadhara wetu wa leo, mimi kwa upande wangu taishia hapa na niache hii nafasi ya time iliyobakia kwa ajili ya ndugu yangu, na yeye aweze kutukumbusha kile ambacho ametuandalia katika muhadhara huu. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa an yaj'ala hadhihi alkalima mukhlisan wa yakuna fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa shukran lakum wa urahibu bifadilati al-akh Abdulrashed Alhilaly, falyatafaddal mashkuran ma'julan.